Nzima. Niwaambie kwamba wanachokisema watumishi wa Mungu walioko mitandaoni ya kujiita wao ni Mungu, ya kusema wao walionana na Mungu, hivi vitu ni vitu vya uongo. Na nyinyi Wakristo mnaowafuata watu wao katika makanisa mkisema kwamba mnakwenda kuabudu pamoja na miungu, hao ni miungu na si Mungu ninayemjua mimi Samson aliyeumba mbingu na nchi. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ikiwa wewe unafuata nabii anayejiita yeye ni Mungu, na maandiko, sikiliza, wala hata Korani haisemi Mungu yuko hapa duniani, wala Biblia. Sikia nikwambie, Korani ni Taurati, Taurati ipo katika Biblia. Ndio maana Biblia ina vitabu vikuu vitano na Korani ina vitabu vikuu vitano. Iko Injili katika Korani, iko Zaburi katika Korani, ambayo nikisimama hapa na Mazinga leo tunafanya muadhara, ataniambia angalia Injili. Injili ipo katika Korani. Ukiangalia Injili katika Korani, tukirudi na kwenye Biblia utaikuta ni Injili hiyo hiyo. Sema lo. Wala Taurati haijasema kuna Mungu anaweza kukaa duniani akawa anakula na kushiba kama anavyosema Zumaridi kwamba yeye ni Mungu yuko duniani. Haya ni mapepo yaliyopindukia. Huu ni upepo na ushetani uliopindukia. Tunatakiwa watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume na manabii, tusimame na kuukemea upepo wa namna hii kwa jina la Yesu. Na kila Mkristo yeyote anayekutana na mtu aina hii anatakiwa amkemee kwa jina la Yesu, maana huyu ni pepo na shetani kuliko mashetani wote duniani. Halo, halo, naongea na mtu mwenye anayenisikiliza hapa. Mungu awasaidie ninyi Wakristo mlioko Tanzania. Hivi mmerogwa, mmechanganyikiwa, mtu anajiita ni Mungu na mnamkimbilia. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Ujumbe wa dakika 5 umetosha. Nilitaka niambie Tanzania ipate kujua.